نتوسل بالهبابة والبتول المستطابة والنبي ثم الصحابة فعسى دعوة مجابة. نتوسل بالهبابة والبتول المستطابة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wa kafa wa salatuhu wa salamuhu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ulil wafa, amma ba'd. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu fi muhkam kitabihi tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. An-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Na kukaribisha ndugu mtazamaji katika kipindi chetu cha Ummul Mu'minina Sayyidah Khadija Al-Kubra, ikiwa leo tuingia katika halaka ya tatu baada ya halaka ya kwanza kuzungumza ufungulizi wa kipindi, kisha halaka ya pili kwa kusikia wengi wanasema Sayyidah Khadija alikuwa ni Mquraish safi, ikatulazimu sisi kuwazungumzia Maqureish. Hawa Maqureish ni kina nani? Na tukaeleza tangu mababu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani Quraishi, nani Quraishi mkubwa, ni nani Quraishi mdogo, na ni nani Mujammiun na alifanya kazi gani. Tukakomea kwamba mmoja katika mababu zake Mtume akiitwa Qusay, huyu ndiye aliyewakusanya Makureishi baada ya kwamba walikuwa wametapakaa na kugawanyika ndani ya mji wa Makka. Akawakusanya, akawaleta pamoja pale Makka, na Makureishi ambao kwamba walikubali mwito wake wakaitwa Quraishul Bawatin, Makureishi wa pale Bawatin, yani pale chini kwa Al-Kaaba, ama Quraishul Bitah. Na wale walokataa kwa sababu ya tabia nzito zao pamoja na kutokuelewana na watu wengine, wakabakia milimani na kule katika mabonde, wakaitwa Quraishu Dhawahir, yani Makureish wa nje. Baada ya kuwakusanya, tukaeleza kwamba ni jukumu la kila serikali, baada ya kupata kiongozi lazima kiongozi akusanye ama agawanye majukumu kwa kila mmoja, kwa sababu wewe kama kiongozi huwezi kufanya kila kitu, lazima uhitaji usaidizi. Sasa huyu Qusay baada ya kuwakusanya Makureishi alichukua matumbo ya Makureishi, yani zile kabila za Makureishi ama kwamba zilikuwa zikipatikana pale Makka, kila kabila likapewa jukumu, likapewa wizara ambayo kwamba watakuwa wanafanya. Na miongoni mwa makabila ambayo kwamba walipewa, tutajaribu kutaja baadhi ya makabila ambayo kwamba waligawanyiwa nafasi pale Makka. Tukianza na kabila la Banu Hashim. Banu Hashim ndiyo kabila la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume mwenyewe aitwa Muhammad bin Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim. Huyo Hashim ndiyo mwanzilishi ama ndo aloweka, ndiyo founder wa kabila la Banu Hashim, ambapo kwa maana Hashim naye anapanda polepole mpaka kwa Qusay, kutoka kwa Qusay mpaka kwa Fihr, kutoka kwa Fihr mpaka kwa yule Quraishi mkubwa Nadhr ibn Kinana, kisha ya kwenda mpaka kwa Mudhar, ikitoka kwa Mudhar yaingia mpaka kwa Adnan, kama tulivyoeleza katika halaka zilizotangulia. Kwa hivyo Banu Hashim katika vigawanyo vya wizara ambayo kwamba vilikuwa vikigawanywa pale Makka, wakapatiwa kazi ya kunywesha watu maji, kupatia watu maji, na sio watu wa Makka tu, la, bali kupatia mahujaji ama mahajiji maji wanapokuja kufanya hija. Tukaguzia hapa, labda mtu aweza kuuliza, kwani hapa wakipatiwa kazi ya kunywesha maji mahujaji ilikuwa haji tayari imeshaanza? Tukakueleza kwamba haji ilikuwa ni ibada ikifanyika kabla hata ya Uislamu, lakini Uislamu ilipokuja iliboresha kwa kuweka masharti, kwa kuweka nguzo, kwa kuweka wajibat na vinginevyo, ambapo kwamba haji ya zamani ilikuwa ni haji tofauti na haji tunaofanya sisi sasa hivi. Ni kama ukizungumza masala ya saum, saum tunaofunga sisi pia watu wa zamani walikuwa wakifunga, lakini tutatofautiana katika sheria ya saumu yetu na saumu ya wale. Kwa hivyo Banu Hashim kazi yao kubwa ilikuwa ni kunywesha watu maji, kupatia watu maji. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam amerekodiwa katika baadhi ya hadithi akisema, afdalu sadaqati saqyul ma, bora zaidi ya sadaka ni kunywesha watu maji. Na utaona kabila lake lilipata sadaka bora zaidi kwa kuwa wao kazi yao ni kupatia mahujaji, dhuyufu rahman, wageni wa Mola subhanahu wa ta'ala, kuwapatia maji. Na ndio hata hapa utaona baada ya kwamba wao walichukua nafasi kubwa ya kunywesha watu maji. Je, wafahamu, hapa tumetoka nje kidogo ya madda, lakini je, wafahamu kwamba kisima cha Zamzam baada ya kupatikana wakati wa Nabii Ismail alayhi wa ala nabiyina salam, Waarabu walifurahia na Waarabu waliendelea kutumia kisima cha Zamzam kwa muda. Kisha kukaja uongozi ambao kwamba walikuja kuongoza pale Makka, na kukatokea vita, kukatokea tofauti kubwa sana, na kukatokea na uhasidi wa hali ya juu. Baadhi wakatoka baada ya kufukuzwa Makka, wakatoka wakaenda kwa kisima cha Zamzam, wakatupa mawe ndani, wakaiziba kisima cha Zamzam ili kama uhasidi tu kwamba sisi twatoka na watakaobakia pia hawata, wakaificha. Yani kwa ufupi wakapoteza kisima cha Zamzam, ikawa hakuna anayejua kisima kiko wapi, na kisima hiki kikapotea kwa muda tu, ikawa watu ndani ya Maka hawajui tena kisima cha Zamzam kiko wapi. Aliyekuja kupata kisima cha Zamzam ni babu yake Mtume Abdul Muttalib ibn Hashim. Wakati wake alipokuwa amelala, safari moja akaota usiku watu wamekuja wamemchukua wamempeleka sehemu fulani, wakamwambia chimba hapa. Alipoinuka asubuhi akaona ni ndoto ya kawaida tu, lakini siku ya pili ndoto ile ile, siku ya tatu ndoto ni ile ile. Siku ya tatu akatoka na kijana chake wakaenda mpaka pale wakaanza kuchimba, lakini kwa sababu ardhi ya Makka ni ardhi ngumu, ni ardhi ya mawe ambapo kwamba hata kupandwa hakuwezi kumea mimea, akawa ameshindwa, akaenda kuomba usaidizi kwa Makureish. Hapo Abdul Muttalib alikuwa na kijana mmoja peke yake. Makureish wakamwambia kwa kejeli, lau ungelikuwa na watoto wa kiume wangekusaidia kufanya hivyo. Ndio hapa Abdul Muttalib akaweka promise yake ama nadhiri yake maarufu, ambapo kwamba alisema, ya Rabbi, lau utanipa vijana wa kiume 10 nitamchinja mmoja kwa sababu ya furaha. Na ndio akapata vijana wengi, akapata Hamza, akapata Abbas, akapata Abu Lahab, akapata Abu Talib, na akapata kina Zubair na wengine wengi ambao kwamba walipata mpaka wakafika 10. Na kwa taratibu Rabbani, mipango ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ikatokea kijana wa mwisho wa kiume ni babake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Abdul Muttalib. Na ndio kasikia Mtume huwa anaitwa Ibnu Dhabihain, mtoto wa wachinjwa wawili, yani mtoto wa watu wawili walitaka kuchinjwa, ikikusudika kwamba alisema akipata watoto 10 atamchinja mmoja. Kwa hivyo Abdullah alikuwa anafaa kuchinjwa akiwa mdogo, na ndio babake Mtume. Na wa pili ni Nabii Ismail ambaye kwamba ni babu yake Mtume kinasaba, yeye pia alitaka kuchinjwa na babake alipokuwa mdogo, ndio Mtume akaitwa kijana wa wachinjwa wawili. Tusiingie huko sana, tubakie hapa hapa kwa kuchimba. Alipoitisha usaidizi, baadhi wakamsaidia, wakawa wanachimba kwa matatizo na kwa shida. Wakachimba, wakachimba, wakachimba mpaka ile chemchemu ilipotokea, spring ya Zamzam ilipotokea, Makureishi walimtukuza sana na kusema kwamba ndio kiongozi wetu. Kama kawaida zile watu kutukana wakati unaanza jambo, lakini ikiwa utaendelea kwa kufahamu kwamba mimi lengo langu ni lengo fulani, lau utaendelea baadaye ukishafaulu, kila mmoja huwa amekuwa ni rafiki yako. Sasa babake Mtume naye aliendelea mpaka ikapatikana kisima cha Zamzam. Sasa kwa nini iwe tu ni Abdul Muttalib peke yake alioteshwa kisima cha Zamzam? Kwa sababu kabila lao ndio kabila lilikuwa masulia ya maji. Ilikuwa lazima yeye ndio apate maji ili waendelee kunywesha watu wa Maka na mahujaji maji ya Zamzam. Tukiwachana na kabila la Banu Hashim, kabila la pili ni kabila la Banu Abdiddar. Kabila la Banu Abdiddar walipatiwa usimamizi wa Al-Kaaba. Abdiddar ni kabila kubwa na ndani yake kuna clans, kuna kabila ndogo ndogo. Miongoni mwa kabila ndogo ambayo kama yapatikana katika Banu Abdiddar ni kabila la Shaiba. Hili kabila la Shaiba ndio wale ambao kwamba siku ya Fathu Makka ilipokuwa Waislamu wameingia kuikomboa, the conquest of Makka, walipokuwa wameingia kuichukua Makka, kuna bwana alinyang'anywa ufunguo Kama unakumbuka historia, alinyang'anywa ufunguo na Waislamu, na hili jambo likamuudhi Mtume, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huyu bwana arudishiwe kifunguo na watabakia nayo mpaka siku ya Kiyama. Na mpaka leo kabila la Shaiba ndiyo wenye kifunguo ya Al-Kaaba mpaka siku ya Kiyama kwa kufuata kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hawa Banu Shaiba walikuwa ni clan ndani ya clan ndani ya kabila la Banu Abdiddar. Kwa hivyo wao wakakuwa wamepatiwa usimamizi wa Al-Kaaba na kuiangalia Al-Kaaba. Bani Abdiddar wakapatiwa na kazi ya pili, kazi yao ni kushona kiswa ya Al-Kaaba. Kiswa ni ile kitambaa nyeusi ambayo kwamba inayofunika Al-Kaaba. Ilikuwa ni kabila la Bani Abdiddar, kazi yao ni kufanya hivyo, yani ni kuchunga na kutake care ile Al-Kaaba kwa ujumla, kusafisha, kufanya hivi, kuipamba na mengineo mengi. Bani Abdiddar vile vile walipatiwa kazi ya kuongoza bunge. Makureishi walikuwa na bunge wakati wao, wakitaka kupitisha jambo lolote walikuwa wakikutana kwa nyumba ambayo kwamba inaitwa Daru Nadwa. Hawa Banu Abdiddar ndio walikuwa kama mahukamu, kama majaji katika ile Daru Nadwa, ndio walikuwa wakitake care ile Daru Nadwa. Daru Nadwa ukifuatilia katika tarikh utaona hata Mtume alipokuwa anataka kufanya hijra kwenda Madina, walikutana Makureishi wakafanya mkutano ya kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, ima tumuue ama tumtoe ama tumbakishe kwa nguvu. Na sheitani alikuwa katika mkutano kama huu akiitwa Sheikh Najdi. Mkutano ulifanywa wapi? Katika nyumba yaitwa Daru Nadwa, kuonesha kwamba hapo ndio ilikuwa nyumba ya nini? Mikutano, na mikutano ikiongozwa na kabila la Banu Abdiddar. Kabila la tatu ni Banu Asad. Banu Asad na wao walikuwa wamepatiwa wizara ya shura na rai, yani kazi yao ni kuadvise the government. Wao ndio kuna jambo fulani, nyinyi rai yenu ni gani, mwatoa ushauri gani na kuendelea. Bila kusahau kwamba Banu Asad ilikuwa ni muhimu tuwataje, kwa sababu tunayemzungumza Sayyida Khadija bint Khuwailid ibn Asad. Khadija mwenyewe ni kutokana na kabila la Makureishi la Banu Asad. Kwa hivyo wao kazi yao ilikuwa ni kushauri na kutoa rai. Kabila la nne ni Banu Naufal ibn Abd Manaf. Kazi yao ilikuwa ni kulisha mahujaji. Mahujaji wanapokuja, kama venye upande wa kulia huku Banu Hashim wananywesha watu, na kabila la Naufal ibn Abd Manaf kazi yao ilikuwa ni kulisha mahujaji. Kabila la tano kuna Banu Makhzum. Hatutotaja makabila yote ya Makureishi, lakini tumechagua makabila ambayo kwamba ni kubwa, makabila ambayo kwamba wako na watu watukufu ama watu ambao kwamba tarikh inawafahamu. Banu Makhzum wakapatiwa upande wa vita, ikawa yani kama kuna vita wao hawa ndio wenye kupanga, hawa ndio wenye kutayarisha silaha, hawa ndio wenye kufanya hivi, na kwa vita hawa ndio wanakuwa mstari wa mbele. Na ndio utaona mashujaa wengi wa Makka walikuwa ni kutokana na kabila la Makhzum. Tukimhesabu Abu Jahal alikuwa ni shujaa katika vita, alikuwa ni Banu Makhzum. Na upande wa pili tukimhesabu Khalid bin Walid alikuwa ni kutokana na kabila la Makhzum. Na tunapomzungumza Khalid bin Walid radhiyallahu ta'ala anhu, unafahamu kwa makini na kwa undani kwamba alikuwa ni nani. Waislamu vita tuloshindwa ulimwenguni ni moja peke yake wakati wa Mtume, vita vya Uhud. Na sababu ya sisi kushindwa ni Khalid bin Walid, wakati alikuwa bado hajakuwa ni Muislamu. Kwa hivyo ni kuonesha kwamba kabila lao lilikuwa ni kabila limebeba mahudari na mashujaa wengi. Kabila la sita ni Bani Adi. Bani Adi walipatiwa wizara ya mambo ya nje, foreign affairs. Ikiwa kuna watu wageni wote wamekuja, watakaa wapi, watakaa siku ngapi, watatoka lini, ilikuwa ni jukumu la Banu Adi. Na ndipo baada ya Uislamu ilipokuwa Mtume anaweka watu ambao kwamba watashughulika na foreign affairs, mambo ya nje ya Waislamu, hii kazi alipatiwa Saidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa nini? Kwa sababu Saidina Umar ni Banu Adi, ametokana na kabila la Banu Adi. Kwa hivyo ilikuwa ni kazi yao ya asili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamgarantii kwa kumrudishia nani? Saidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Kabila la saba ni Bani Sahmi. Banu Sahmi ni kabila la sahaba mtukufu akiitwa Amr ibn al-As ibn Wail as-Sahmi, ambapo kwamba wao kazi yao ilikuwa ni kuhukumu baina ya matatizo ama baina ya watu wa Makka. Ikiwa kuna ugomvi, kuna matatizo yametokea, kesi inapelekwa kwa Banu Sahmi. Hawa ndio ambao kwamba watatatua matatizo kama yale. Kabila la nane ni Banu Umayya. Banu Umayya ni katika makabila kubwa sana ndani ya Makka, bali walikuwa na ushindani wa karibu sana na Banu Hashim. Mara nyingi ilikuwa Banu Hashim wakifanya kitu, mfano harusi, wachinje mbuzi 100, na wao walikuwa wakifanya harusi siku ya pili wanachinja mbuzi 200. Yani ili kuonesha tu kwamba sisi pia ni watukufu kuliko hawa. Na ndio wengi katika Banu Umayya, alipokuja mtume akasema ni mtume, Banu Umayya wengi walimpinga. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu sisi tuna ushindani na nyinyi kuanzia jadi tushindana. Sasa nyinyi mmekuja na mtume, na mtume hapatiwi utume, ni Mungu mwenyewe amechagua. Sisi tutatoa mtume wetu wapi? Kwa hivyo kikubwa tutakachokifanya ni kupinga huyu wenu. Maanake wenu amekuja kisha amedai kwamba yeye ndio wa mwisho. Bimaana hata hatuna hopes kwamba tunaweza kupata mtume upande wetu. Akawa kazi yao ni kumpinga. Lakini baadaye wengi walisilimu. Katika Banu Umayya hawa walipatiwa mambo ya ushuru, yani taxes, pamoja na kuhesabu hasara katika vita. Yani watu wanapoenda vita, baada ya vita tumepata hasara kiasi gani? Maanake vita ina hasara yake, na vile vile tumepata faida kiwango gani. Na ushuru pale sokoni, wanaotoa ushuru ni kina nani, wanaofanya nini. Na miongoni mwa kabila ambao kwamba wanaingia ndani ya Banu Umayya ni Banu Abdi Shams, na ndio utaona Abu Sufyan alikuwa ni kiongozi mkubwa sana ndani ya Makka, na alikuwa akishughulika na mambo ya masoko soko na mambo ya ushuru, kwa sababu anarudi kwa Banu Umayya, Banu Abdi Shams. Na utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipokuja Uislamu na Mtume akaanza kugawanya wizara, alimpatia kazi hii Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, kuwa yeye ndio tukienda vita, baada ya vita atahesabu hasara, atahesabu hivi kulitokea hivi na vile, kwa sababu Sayyidina Abu Bakar ametokana na kabila la Banu Taim. Banu Taim wanarudi kwa Bani Umayya, yani ni branch katika Banu Umayya. Kwa hivyo maadamu ilikuwa ni kazi yenu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamrudishia Sayyidina Abu Bakar kazi kama ile. Kama tulivyoelezea kwamba hatutozungumza makabila mengi, na ukichunguza kwa makini utapata kwamba makabila tuloguzia ni makabila ambayo kwamba ni maarufu ndani ya Makka na imebeba watu ambayo kwamba ni respected personalities ndani ya Makka wakati huo, na pia baada ya Uislamu walikuwa wakiheshimika sana. Tutosheke na makabila 8 ambayo kwamba tumetaja kwa kupigia mfano tu kazi nzuri aliyoifanya Qusay, babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwagawanyia majukumu Makureish baada ya kwamba alikuwa amewakusanya. Hapa mwisho tumalize na baadhi ya nukta ya kuonesha ubora wa Makureish. Kwa nini Makureish kuwa ndio kabila bora zaidi miongoni mwa makabila ya Waarabu? Jambo la kwanza, walikuwa ni watu wanapenda amani. Walikuwa sio watu wa fujo, watu wa kupigana pigana, watu wa kutafuta shari na watu wa mambo mengine mengi. Na hii walipata kutoka kwa babu yao Nabii Ibrahim alayhi salam aliposema, Rabbi ja'al hadha albalada amina, Mwenyezi Mungu jalia mji huu wa Makka uwe ni mji ambao kwamba uko na amani. Kwa hivyo unaposema jalia mji huu uwe ni mji wa amani, kibalagha maana yake huwa unamaanisha jalia wakaazi wa mji huu wawe ni watu wanapenda amani. Na ndio Makureishi wakawa ni wapenda amani, kwa sababu ni dua wameipata kwa Nabii Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salam. Jambo lingine ambalo kwamba limepelekea Wakureishi kuwa ni bora, kuwa ni tukufu, ni waliinuka zaidi na wakatajika zaidi baada ya tukio la Amul Fil, baada ya tukio lile la Abraha al-Ashram kutaka kuja kuivunja Al-Kaaba. Na Makureishi ndio wanahesabika kwamba ndio caretakers wa Al-Kaaba. Makureishi wakakataa kupigana na Abraha. Babu yake Mtume akiwa ndio kiongozi Abdul Muttalib alikataa kupigana na Abraha, akamwambia Abraha, wewe niregeshee ngamia wangu ambaye kwamba umewachukua. Akimwambia, ana rabbul ibili, mimi ni mlezi wa ngamia, walil baiti rabbun, hii nyumba unataka kuivunja ina Mola wake mwenyewe ataichunga. Na wakatoka Maka wakakimbia kule kwa milima, wakifahamu kwamba adhabu ya Mungu inapokuja haichagui, Humaliza kila mtu. Idha nazala aladhabu ya ummu saliha wataliha, adhabu ya Mungu ikishuka uenea kwa wazuri na kwa waovu. Wakaogopea. Hii ni kumaanisha Makureishi walikuwa na akili. Hapa ni kabla ya Uislamu. Wakatoroka milimani, na ndio Mwenyezi Mungu akawaangamiza ashabul fil. Walipomalizika ikawa heshima kubwa Waarabu wanawaheshimu Makureish kwa kunusuriwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo ambalo kwamba taweza kusema ndio kubwa zaidi kwa Makureish ni mtume kutoka kwa Makureish. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yasema kwamba Mwenyezi Mungu alichagua kutoka kwa watoto wa Nabii Ibrahim akamchagua Ismail, na kutoka kwa watoto wa Ismail akachagua kabila la Kinana, na kutoka kabila la Kinana akachagua Makureish, kutoka kwa Makureish akachagua Banu Hashim, kutoka kwa Banu Hashim akanichagua mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume katika hadithi nyingine anasema hawakutani ndugu wawili isipokuwa yule mtukufu ndio ananibeba mimi. Kwa hivyo ikiwa kabila la Makureishi waliweza kumbeba Mtume hapa bila mashindano mengi, ni kumaanisha ndio kabila tukufu zaidi la Waarabu. Pointi ya nne, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema al-a'immatu min Quraishin, viongozi ni kutokana na Makureishi. Yani ikiwa unataka viongozi wazuri ama waongozi wazuri wanatoka kwa Makureishi. Na hapa utaona kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa na nguvu. Kivipi? Angalia makhalifa wanne baada ya Mtume, wote walikuwa ni Makureishi. Sayyidina Abubakar ni Mquraish, Sayyidina Umar ni Mquraish, Sayyidina Uthman ni Mquraish, Sayyidina Ali ni Mquraish. Wachana na makhalifa wanne, bali na daula ambayo kwamba walitawala Uislamu baada ya khilafa, daula Umawiya na daula ya Abbasia, wote walikuwa ni Makureishi. Na vile vile masahaba 10 waliobashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam wote walikuwa ni Makureishi. Wale wanne ambao kwamba tumewataja makhalifa pamoja na Sayyidina Zubair ibn Awam, Sayyidina Abdurrahman bin Auf, Sayyidina Said bin Zaid, Sayyidina Abu Ubaida ibn Jarrah, Sayyidina Talha bin Ubaidillah na wa mwisho ambao kwamba amenitoka. Lakini hawa 10 ukiwaangalia utapata wote walikuwa ni Makureishi safi kutoka Maka. Hii ni kumaanisha hadithi ya Mtume aliyosema kwamba khairukum fil jahiliyati khairukum fil Islam, mbora wa Makureishi katika jahilia anabakia kuwa ni bora wa Makureishi katika Uislamu. Yani lao wewe ulikuwa ni mtukufu kwa Makureishi, mfano Abu Jahl, lao angelislimu angelikuwa ni mtu mtukufu huku kwa Waislamu pia, kwa sababu alikuwa na nafasi kubwa ndani ya nani? Ndani ya Makureishi. Hii ni kwa uchache kuonesha utukufu ambao kwamba Makureishi walikuwa nayo, na ndipo tunaposema hawa walikuwa ni mabwana watukufu, tunakusudia mazungumzo kama haya ambayo kwamba alioeleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Inshallah, kwa haya ambayo kwamba tumeyazungumza, tukome hapa katika halaka yetu ya tatu, na tukueleze tu katika halaka ya nne sasa tutakuwa tumewamaliza Makureish, tutaingia kumueleza babake Sayyidah Khadija Al-Kubra, ili kabla ya kumfikia Khadija iwe ushamjua babake, kabila lao na tarikhi yao. Wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum.
نتوسل بالهبابة والبتول المستطابة والنبي ثم الصحابة فعسى دعوة مجابة. نتوسل بالهبابة والبتول المستطابة والنبي ثم الصحابة.